Speaker. Mr. Speaker, watu wanalaumu sana Masengeli. Ati Masengeli amekataa kukubali court orders. Mr. Speaker, hiyo si mara ya kwanza hii nchi kusikia vitu kama hizo. Hizo ni vitu tumesikia mara mingi sana. Na sasa watu wamechukua hii scenario yote yenye imefanyika Kenya mzima, zile sarakasi zote zilifanyika za Gen Z za maandamano, ati sasa Masengeli ndiye amekuwa sacrifice goat. Sisi kama watu wa Western hatutakubali hiyo, lazima tuambiane hapa. We know Bunge la Mwananchi is a social justice defenders, lakini hiyo kama sisi watu wa Western hatutakubali hiyo maneno. Mr. Speaker, kawaida kitu yote ikifanyika Kenya hii, there must be an inquiry na commission ya kuintervene what happened. Vile vitu ya maandamano yote yenye ilifanyika, His Excellency William Samoei Ruto alisema kuzeni, kujeni tukae chini tufanye mazungumzo, if we can make up a commission of inquiry itembee Kenya mzima waone shida iko wapi. Watu walikataa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, going forward, baada ya kuona kwamba watu wamekataa, akasema kama ni hivyo twende kwa nini kwa hybrid way, twende kwa Space X tuongee. Watu wakakataa kumsikiza, wakadefy, wakasema hatuwezi ongea na wewe, wakasema sisi tuko tribeless, tuko leaderless, tuko partyless, everything less, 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 less. Wakisema hii less, muko njaa less, less. Sasa huyo mtu kama amejiita kila kitu less, Mr. Speaker, wow, how do you want people to work with you? Mr. Speaker, mambo ya kusema ati Masengeli ndiye ameleta hiyo shida yote hakuna. Mr. Koome is sitting somewhere enjoying getting fresh air without any intervention. Naye ndiye alikunia hii mavi. Hii mavi sasa wanaletea Masengeli ndiye azoe hii mavi apambane nao. Hatutakubali, Mr. Speaker. Sisi hapa tutakataa. Mr. Speaker, the year 2017 election ya nini ya Uhuru kuchukua term ya pili, we witnessed from airport wakati watu walikuwa tu wanaenda kupokea Raila Amolo Odinga, only the party leader by then of ODM, and he was by then also a leader of NASA coalition. Kwenda tu kumchukua pale airport, kufika CBD watu walikufa over 500,000, lakini nothing happened. Nothing happened, Mr. Speaker. Nothing happened. Na kuanzia hapo, Mr. Speaker, kuanzia hapo, Mr. Speaker, by then the regional commander of the police in Nairobi alikuwa one Mr. Koome. Mr. Koome huyo tukajaribu kufuatana naye mpaka tukaachana naye. Mpaka leo hii sasa mmerudi mnasema Masengeli kila kitu, Masengeli kila kitu, Masengeli. Therefore, Mr. Speaker, lazima sisi kama watu wa Western tusimame na mtu wetu. Mtu kama ako na issue yake na William Samoei Ruto, Kenya mambo ni rahisi. Pale iko Harambee Avenue, enda pale, the other side deputy president, the other side the president. Enda pale, malalamishi yako weka hapo. Lakini kama wewe utachukua issue zako zote weke kwa mtu tu amekuwa acting, yaani mtu mwingine amefanya sarakasi pahali akaambiwa wewe fanya tu kikapo, ukingoja anything can happen. Koome alikuja mavi kubwa sana wakati wa maandamano, kubwa sana. Niyo mavi ilikuwa inanuka vibaya sana. Alafu sasa wanachukua Masengeli ndio wanamwambia hapo kungoja hiyo mavi. Sasa yeye ndiye amekuwa witness wa hiyo mavi. Mr. Speaker, sisi hatutakubali kama wetu wa Western.
Thank you very much, SG, for your immense.